Sasa Benchem wamegoma, wanataka hela yao yote ndo wafungue usajili, yani waruhusu kuambia FIFA tumeshalipwa.
Usajili ili Yanga wao tumeshalipwa.
Kwa hiyo email ya kutoka Benchem na taarifa nyingine nasema kuhusiana pia hata nani hata Okra Magic naye wamempa nusu wote, yani wote hawajarudisha email kwamba bwana tumeshalipwa, kwa sababu ili FIFA kufungulie ile klabu iseme tumeshalipwa na waonyeshe kama amelipa kiasi gani kile ambacho ilikuwa anadai.
Hela yote
Sasa kwa Yanga amepeleka hela nusu, kwa kuna uwezekano kwa maana Benchem wakawakazia mpaka dakika ya mwisho.
nusu peleka FIFA.
Watu ambao wanaenda kuzungumza na hao wachezaji wanaenda kujiingiza wenyewe mkenge. Hofu ya kwamba huyu mchezaji nisipompa hii hela kuna wengine atakuja kumlipa hii hela. Hofu imekuwa nyingi sana. Nikikwambia mfano ukienda kwa upande hata wa Simba, wachezaji ambao wamewasajili wanasema hao ambao hawana hata majina makubwa, walivyowasajili kwa hela kubwa, unaweza ukashangaa hata wenyewe kwanza wanashikwa na butwaa, mimi ndo nalipwa hii hela. Yaani kutoka mtu alikuwa analipwa labda milioni 2 aenda kulipwa milioni 15.
Bwana, karibu sana kwenye Like Media. Mbele yako chambuzi, tunaenda kuzungumza habari za kimichezo. Ndugu, habari za wakati huu?
Safi, inakuwaje?
Amani ipo?
Amani nyingi sana.
Pilika pilika.
Ziko poa, amani mpaka zinamwagika.
Bwana, msimu mwaka jana ulisema kwamba Jonathan Ikangalombo huenda ikawa Dar es Salaam Young African watakuja kumsajili. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Je, mwaka huu tumemuona hapa, lile ambalo leo ulisema huenda ikawa linaenda kutimia. Kuna ukweli gani?
Siku ambayo Yanga alikuwa anacheza na TP Mazembe tulimuona pale uwanjani. Niwapongeze baadhi ya watu ambao wengine walikuwa nabisha kama sio story za kweli, na niliwaambia kwamba tarehe 4 Engineer Said alikuwa anasema aje tarehe 4. Na kweli tarehe 4 akaonekana pale. Kuna baadhi ya watu ambao waliingia kwenye inbox wakasema, da mwanangu, tulikuwa tuamini mwanangu, kweli leo tumemwona bwana uwanjani, umeelewa?
Umetuficha kweli?
Nikamwambia kweli, yani hiyo kwanza alikuwa anaona kama inachelewa hivi kwa sababu ni bonge la mchezaji, na hata taarifa ambazo anapata kwa watu ni kwamba Yanga wanaenda kusajili dume. Yani ni striker.
Wameshasajili au bado?
Yani usajili umeshakamilika, ila kwenye zile taarifa sasa za TFF na shirikisho, na kwa maana shirikisho la kule, lakini pia kwa maana Yanga walikuwa wamefungiwa na FIFA, hakuna kusajili.
Shirikisho la kule.
Ndo taratibu hizo, lakini jamaa yuko hapa mjini kama ambavyo umeweza kuona katika matukio tofauti. Ikangalombo yupo Tanzania. Yeah, lakini shida ni ITC. Kwa Kongo unajua kuna changamoto sana za ITC.
Kivipi?
Mchezaji anapotaka kuhama kuelekea timu nyingine kuna shida sana ya utaratibu za kule ndani kurahisisha maswala. Hata kuna mchezaji nani huyu yuko Pamba saizi, alikuwa
Yuko Pamba.
Pamba, alikuwa anachezea huko huko nani Kongo. Ilikuwa sio AS Vita, ilikuwa ni Lupopo. Sa FC Lupopo. Naye alipata shida sana. George Mpole naye alipata changamoto sana ya ITC kutoka kule.
George Mpole.
Kuna vilabu vingine vilikuwa namtaka nje ya nchi Tanzania, kuna baadhi ya vilabu wakiwemo hata Yanga wenyewe walikuwa wanamtaka Mpole, lakini kwa sababu ya ITC akachelewa, akaja kusajiliwa dakika za mwisho sana na Mwanza, dakika za jioni. Kwa hiyo hata Ikangalombo mpaka dakika hii ITC bado haijafika Tanzania, na huenda pengine siku mbili tatu hizi ndo ITC ikakamilika. Lakini swala la usajili kwa Yanga kwake imeshakamilika na mzigo tayari uko mezani kwake.
Sasa hapo hapo ndugu uchambuzi, unadhani unavyomtazama Jonathan, unaona ni sehemu sahihi ya Yanga kumsajili mchezaji wa aina ile?
Nimeona clip kadhaa ambazo nimetumiwa kwa ajili ya kuziangalia. Ni mchezaji mzuri. Yaani ni winga, nafasi yake ni winga. Ni winga wale ambao mpira na miguu yake ni kama wana ushirikiano. Sio control vyumba vitatu, Ni mchezaji mzuri ambaye Yanga ameenda kumchukua. Ndio maana Engineer Hersi Said mwenyewe hakutaka hata achelewe. Alikuwa anahisi pengine akiendelea kuchelewa kuna mabadiliko mengine, labda hata pinzani wa jadi wanaweza wakafanya kama ambacho alikifanya msimu uliopita. Unajua kuna mchezaji ambaye alikuwa anaitwa namba 6 mgongoni, akabadilishwa uwanja wa ndege airport pale. Sasa wakaenda haraka ili isije katokea hicho kitu tena baadaye. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwa sababu pia kuna uhitaji wa Yanga kuwepo na mawinga asilia ndani ya Yanga. Kwa hiyo akaona uwepo wake pia ni muhimu kwenye dirisha hili dogo, anaweza kaenda kusaidia harakati ambazo Yanga anataka kuzifanya. Kwa hiyo Jonathan Ikangalombo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kuisaidia Yanga hasa yale mahitaji ya mwalimu.
Inawezekana mwalimu pia kwenye ripoti ya mwalimu aliyepita Gamondi pengine alisema kwamba tunahitaji kuwa na
Mchezaji wa aina hiyo
winga wa aina hiyo ambaye ni winga typical winga ambaye anaweza kusaidia. Unajua kuna baadhi ya michezo ambayo utahitaji kutumia winga ambao ni typical kabisa. Kwa hiyo toka ametoka kina Jesus Moloko, kina Tuisila Kisinda, tayari male typical winga walikuwa hawapo. Kwa jinsi ambavyo nimezungumza na watu ambao ni Wakongomani wenyewe wanavyomfahamu, wanasema Yanga amekula dume, wamelamba dume.
wameramba.
Ingawaje kuna baadhi ya watu kwa nahoji kuhusiana na majeraha kwamba ni pancha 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 pancha. Pancha inatokana na pia na jinsi ambavyo unamtreat mchezaji, madaktari, jinsi ambavyo unamuongoza mchezaji, jinsi ya kuepuka yale madhara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Yanga kwenda kumsajili huyo mchezaji kama ambavyo nishawahi kusema kuhusiana na Mpanzu kwamba Simba wamesajili mchezaji bora, mchezaji mzuri, na ndivyo ambavyo Yanga ameenda kumchukua Jonathan Ikangalomba ambaye alikuwa anachezea pale AS Vita.
Turudi sasa kwenye malipo. Kuna habari za ndani kabisa zinasema kwamba Yanga wamelipa hela nusu. Kuna ukweli wote?
Kwenye swala la nusu, mfano kwa mchezaji kama mchezaji, mzigo wote kachukua dola 250,000 ambazo anachukua. Ukikalculate kwenye dola inakuwa kama milioni kama 600 hivi.
Kwa hela za Tanzania.
Yaani usajili wake kama milioni 600.
Huo ni usajili.
Mzigo kashauchukua jamaa. Yaani Yanga amemchukua kwa hela kubwa sana. Umeelewa? Lakini kitu ambacho Yanga mpaka dakika hii wana haha nacho ni kitu kimoja. Baada ya kufungiwa na FIFA. Wale Benchem wanataka hela yao yote na Yanga wamepeleka nusu.
Yanga wamepeleka,
Yanga wamepeleka nusu na Benchem wanataka hela yao yote, wamepeleka hela kidogo ili waweze kutoa, kwa sababu itabidi email ya Benchem waiandike iende FIFA itoe taarifa kwamba bwana tumepokea kiasi cha pesa.
wao wanataka hela yao yote.
Kiasi cha pesa hicho ndo kitu yaani FIFA watangaze kuwafungulia kwamba tumefikia makubaliano, tunapewa kiasi kidogo cha pesa afu shughuli endelea. Sasa Benchem wamegoma, wanataka hela yao yote ndo wafungue usajili, yani waruhusu kuambia FIFA tumeshalipwa.
Usajili. Ili Yanga wao tumeshalipwa.
Kwa hiyo email ya kutoka Benchem. Na taarifa nyingine nasema kuhusiana pia hata nani hata Okra Magic naye wamempa nusu. Wote yani wote hawajarudisha email kwamba bwana tumeshalipwa, kwa sababu ili FIFA kufungulie ile klabu iseme tumeshalipwa na waonyeshe kama amelipa kiasi gani kile ambacho ilikuwa anadai.
Hela yote
Sasa kwa Yanga amepeleka hela nusu.
nusu.
Kwa kuna uwezekano kwa maana Benchem wakawakazia mpaka dakika ya mwisho.
Na unavyoiona tu Yanga, inawezekana Yanga wakashindwa kulipa hizo hela.
Hela ni ndefu shehe, unajua unapodaiwa na watu wawili, unadaiwa na Okra, unadaiwa na Benchem mwenyewe, alafu unaenda kumsajili mchezaji wa milioni 600 na bado hapa hujaanza kumlipa mshahara.
Huo ni usajili, mshahara bado
Huo ni usajili. Huo mshahara bado milioni 600, kwa sababu dola 250,000 ni ngapi?
milioni 600
Inakuwa ni ngapi?
kwa dola
Usajili wake
kama milioni 700 na 600.
600 700 huko. Sio hela ndogo mzee. Kwa hiyo wamepeleka kwanza kwenye usajili, lakini huku hawaja clear kuhusiana na swala la Benchem.
Sasa ndugu, unavyomtazama tu huyu Jonathan na hela hii ambayo iliyoweza kusajiliwa kwa mchezaji huyo, ni sehemu sahihi? Unaona kama kiasi cha fedha ni kikubwa,
Ya kiasi cha pesa ni kikubwa sana. Unajua tumekuwa yani hizi timu siku hizi zimeshaanza kuingia mkenge sana. Yanga, Simba. Ndio maana utakuta kwa wachezaji wengine wa kawaida wanakuja kusajiliwa kwa hela kubwa sana, mpaka mchezaji mwenyewe anakuja kushangaa, hii ndo nalipo hizi hela. Kwa sababu huyu Jonathan wakati yuko AS Vita, pesa ambayo alikuwa analipwa yani sio zaidi ya milioni 8.
sio zaidi, ni mshahara kwa mwezi
Milioni 8 mshahara kwa mwezi, sio zaidi ya milioni 8. Hebu niambie watakuwa wamempa asilimia ngapi ya pesa ambayo alikuwa anapewa kama anapewa zaidi ya milioni 15? Mshahara zaidi ya milioni 15 inaelekea mpaka 20 huko. Ni asilimia ngapi anapewa?
analipwa,
Analipwa kwa mshahara. Kwa sababu unajua lazima hawa viongozi wa hizi timu kubwa wao wanaweza wa kuzungumza na hivi vilabu.
ni hela nyingi,
Si ndio? Unapoenda kumchukua mchezaji labda Kongo, unamchukua sehemu yoyote, unaenda kumlipa pesa nyingi sana. Wakati ungezungumza analipa milioni 8, atakulipa milioni 12. Umeelewa? Hiyo milioni 8 umemwongezea kiasi gani? Na ligi ambayo anakuja kuicheza anaiona fursa gani? Lakini unaenda kumpigia zaidi ya milioni 15 mchezaji kutoka milioni 8. Huko sikujiingiza mkenge huko.
na inawezekana hasija akakupa kile ambacho wewe unachokitaka,
Yani inawezekana. Afu wao baadaye hajakuonyesha kiwango, anavunja mkataba, anakudai hela nyingi zaidi.
bado anamdai hela nyingi.
Umenielewa?
Na mwisho wa siku akakupeleka FIFA.
Watu ambao wanaenda kuzungumza na hawa wachezaji wanaenda kujiingiza wenyewe mkenge. Hofu ya kwamba huyu mchezaji nisipompa hii hela, kuna wengine atakuja kumlipa hii hela. Hofu imekuwa nyingi sana. Nikikwambia mfano ukienda kwa upande hata wa Simba, wachezaji ambao wamewasajili wanasema hao ambao hawana hata majina makubwa, walivyowasajili kwa hela kubwa, unaweza ukashangaa hata wenyewe kwanza wanashikwa na butwaa, mimi ndo nalipwa hii hela. Yaani kutoka mtu alikuwa analipwa labda milioni 2 aenda kulipwa milioni 15.
Tofauti.
Yaani asilimia ngapi hiyo unamlipa? Ina maana ulishindwa kumlipa kiasi kidogo akakuja kukupa huduma kubwa.
Sio wao wenyewe wachezaji ndio wanaotaka kulipa hizo hela.
Sio wachezaji, hata mawakala sasa hivi, mawakala wa wachezaji wanajua kwamba hao itabidi wapige shoti. Kwa hiyo hizi timu zikienda kumhitaji mchezaji wenyewe wanajiingiza mkenge.
Wenyewe.
Tunalipa shilingi ngapi? Tutakulipa milioni 15. Tunataka milioni 20. Basi haina shida.
Kwa wenyewe waingiza
Kutoka shilingi ngapi ambayo alikuwa analipwa? Kwa hiyo Jonathan Mkangalomba alikuwa analipwa kiasi kidogo tofauti na kile kiasi ambacho atakwenda kupewa. Ni mchezaji mzuri, hatukatai. Lakini je, mnaweza kuzungumza?
ila kiasi cha fedha
Mbona kina Wenger walikuwa wanaweza kuzungumza, mchezaji mzuri anampata kwa hela ndogo. Sasa viongozi wa timu hizi wanajiingiza wenyewe mkenge kwenda kutaja hela kubwa kwamba anaweza kalipa, alafu mwisho wa siku sasa siku mnavunja mkataba naanza kwenda kwa shida, huwa waangalii mbele. Ndio kina OKRAH wanavunja mkataba, mwisho siku wanakuambia nataka hela zangu. Shilingi ngapi nataka wakati kwa mwezi ulikuwa unampa hela nyingi, anakuambia nilipe kama mlikubaliana miaka miwili, miaka miwili yote nilipe, ni shilingi ngapi?
ni fedha nyingi sana.
Hela nyingi.
Unapomtazama Jonathan kwa hapa Bongo, hakuna mchezaji wa aina hiyo
Wachezaji watakuwepo, isipokuwa sometimes tunachukuliaga wachezaji wetu kama wachezaji wa kawaida.
watakuwepo au wapo kawaida poa poa,
Ukiangalia kuna wachezaji ambao wamesajiliwa hata Yanga hata Simba. Sawa, nakutajia mchezaji mmoja tu ambaye anacheza Fountain Gate FC. Sawa, anacheza winga pembeni. Sawa, alitoka Mtibwa kaenda Mbeya City, kaenda wapi? Kuna baadhi ya wachezaji hawamfikii Kiwimbo kwa ubora wa uchezaji.
lakini Kiimbo
Lakini kwa sababu mtu katoka nje wanampa thamani kubwa sana. Umeelewa? Leo nenda kaangalie pesa ambayo analipwa Mzize. Sawa? Mzize. Unaweza ukashangaa analipwa hela ndogo kuliko Msonda, wakati Mzize ndio first 11 yuko pale na anafanya mambo makubwa kwa sababu tu mtu katoka nje, na watu wa nje wanaweza kuzungumza vizuri kuliko wachezaji wa ndani. Kwa hiyo anaweza kaja akawa na thamani